And someone else is building on it. But each one should be care. But each one should build with care. For no one can lay a foundation other than that that has been laid, which is Jesus Christ. If anyone builds on a foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay, or straw, their work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed by the fire, and the fire will test the quality of each person's work. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunahimizwa kutoka kwa kile kitabu cha Wakorintho ya kwamba alikuwa ni Mtume Paulo alikuwa anapitisha maneno ya Mungu yenye ambaye alikuwa ameambiwa ya kwamba akapate kwenda kunena katika kanisa la Wakorintho, ya kuwa alikuwa ameona uovu katika kanisa la Wakorintho, ndiposa Mungu akamtuma ya kwamba enenda akanene na watu wa Korintho. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kulikuwa na maovu walikuwa wanafanya katika mji ule, na sasa Mungu amemtuma mtumishi wake ya kwamba enda waambie ya kwamba kuna msingi uliokuwa umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yetu kama Wakristo kuna misingi yenye ambayo tumewekewa. Haijalishi ni misingi ya kifamilia au ni msingi wenye ambao ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tulio Wakristo tunaangalia msingi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na siku hii ya leo Biblia inatuhimiza ya kwamba msingi ni mmoja na uliwekwa na Yesu Kristo. Na ule msingi yeyote atakaye kujenga juu yake ni lazima awe makini na vile venye ambavyo anajenga. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo uliookoka, lazima uangalie njia zako kama unataka kujenga katika huo msingi. Tuko na misingi tofauti tofauti. Siku hii ya leo labda unajiuliza ni misingi gani hii yenye na ambayo wanaongelea? Kuna misingi ya kwamba kwenu hamuwezi mkaenda mkafika mbali katika masomo. Bwana Yesu asifiwe. Na mkijaribu mpite mahali pale msome, hamtapata kazi. Na tena mking'ang'ana mpite katika ile msingi yenye ambayo itakuwa imewekwa mpate kazi, ile pesa hutaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile misingi zenye ambazo tumewekewa katika maisha, ni wewe ujitolee na ukuje uunganike na msingi wenye ambaye ni Yesu Kristo na ujenge juu yake, na Mungu mwenyewe atakusaidia. Misingi zingine unapojenga kwa msingi wa Yesu Kristo, unaharibu misingi zingine zenye ambazo zimejijenga juu yako. Kuna msingi mwingine, acha kwanza nisiongelee misingi, acha ni tuongelee ya kwamba tunaingiaje katika zile misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni misingi tunaongelea, hizi ni misingi zenye tulipata, sio msingi yenye ambao uliwekwa na Yesu kwanza. Tunaongelea any other foundation that we call that it was there. Tunataka tujue tunaingiaje katika zile misingi, ndio tunaanza kufanyishwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time kuna misingi ama madhabahu ya kwamba kwenu hamuwezi mkaoleka, na utaingiaje katika ule msingi? Ya kwanza utakuta ya kwamba unaota ndoto unalala na wanaume au na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unajiunganisha na ule msingi, kwa maana katika zile misingi wanakuletea bwana ama bibi ulale na yeye so that you are united. Biblia inasema ya kwamba ukilala na mtu unafanya agano naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao walisoma Biblia wakajua ya kwamba mtu anapolala na mwingine anaweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaunganishwa. That's why watu wanaota ya kwamba wanakuwa katika ile hali, then unapata huyo mtu anaanguka katika wokovu ama anarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni msingi ameunganika nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msingi mwingine wa kusema uongo. Kila kitu kwa hii dunia kuna mahali, there is a source. Unapata mtu hawezi akanena ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni misingi iliwekwa na watu ya kwamba hapa kwetu na tusiseme ukweli. Na kuna gharama kwa kila msingi.
Kwa sababu kila msingi uliowekwa ndiposa utoke, lazima kuna gharama utalipia. Bwana Yesu asifiwe. Msingi unaweza ukaingia vipi tena? Kuna unaweza ukapata ukaona like it is just normal, lakini unaweza ukajua, unaona kila wakati, kila mwezi ama kila mwaka wewe unajikata kidole ama sehemu yoyote ya mwili wako, wanakuanga wanachukua damu yako wanapeleka kwa zile misingi. Bwana Yesu asifiwe. So unaingia katika ule msingi ama ile foundation ama ile covenant kupitia kwa damu, kwa maana walijua ya kwamba kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo iliondoa yote, na ilikuwa imekuja kufanya nini? Uambatanisho wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia kwa hiyo damu yako wanakuambatanisha na yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe vizuri sana, kwa maana tunaingia kwa misingi na tuelewe tunaingia aje. Msingi wengine, kuna misingi ingine tutaingia kupitia jinsi na ambavyo tunavaa ama tunaenenda. Unapata wanataka kukuingiza katika msingi fulani, then wanatumia necklace ama kitu chochote tu chenye kiko kwa mwili yako kukufanya uingie katika ule msingi. Kwa maana ukivaa hiyo necklace ama ukivaa hiyo bangle, watatuma kapepo kakuja mahali pale, then katatumia hiyo kitu kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaonanga wachungaji wengi sana they don't advocate for those things. Hauwezi ukapata tu mtu ametumwa kwa kweli na Mungu, amejaza bangles huku, ameweka huku chains zimejaa. No, huwezi ukapata, kwa sababu hizo they are weakness. Utapata shetani anakaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mara mingi sana ukipata watu wanaombewa na mtu ako na vile vitu, unapatanga mchungaji anasipoti ya kwamba hiki ndio sababu. Bwana Yesu asifiwe. Tuchungane sana, tusivae vitu zingine. You can just put on neat. Si sasa kuvaa neat ni lazima uweke bangles ufanye vitu gani? No, you can just be neat na ukuwe umevaa tu mavazi bora, na lazima utakase vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Njia zingine ni kudanganywa ya kwamba kuna madhabahu kwenu ya ulevi. Yale madhabahu mtu anaanza kukudanganya, ama unasukumiwa kwanza spirit, unaanza kutiza, unaanza kusema ya kwamba acha tu hii tarehe 25 sikunywangi pombe, lakini acha ninunueko tu moja ya 250 niende nikae kwa nyumba nikunywe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni lies wameleta katika maisha yako ama mawazo yako ili kutransform uingie katika ile madhabahu. So wanatumianga kila mbinu ili uingie. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndo zinakuanga kama sacrifice. Ukitoa damu ama ukivaa hiyo chain, those are the sacrifice. Sometimes huwa watu huwa wanatoa sacrifice more than that, lakini unapatanga mtu akishaingia sasa, ile like ni ya kumkaribisha. Akishaingia sasa ameanza kutumika, ndio utaona sasa ashiki pesa na alikuwa ni mtu wa pesa. Hiyo pesa sasa inaenda kufanyika kama nini? Sacrifice. So tukue makini sana, ni foundation nyingi, na tukue makini kwa sababu tukiingia ndani huenda tusikae na amani katika maisha yetu. Njia ingine ya kuingia katika zile maagano, huenda katika chakula kitatumika pia kuingia katika agano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anajua ya kwamba unaweza ukaingia katika chakula unaweza kuingia katika agano kupitia chakula. Chakula ni mojawapo ya vitu vinatumiwa na shetani kuingiza watu kwa maagano yasiyofaa. Like wewe, ndiposa tunaambiwa ya kwamba hata katika before tukule tunahimizwa ya kwamba tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba utukufu wa Mungu unashuka na kile chakula kinatakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima chakula kitakaswe before kikuliwe, kwa maana hujui mtu aliyekupa ama aliyekuuzia alikuwa amenena maneno gani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna msingi ulikuwa kwake na amenena kwamba kupitia kwa hii chakula, hiyo misingi ifuatane na hiyo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ikiwa hujakitakasa kile chakula before ukitumie, then you will avoid those foundation rituals. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mila zingine zinatufanya tunaingia katika madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ufanye kitu kwa sababu nyinyi jamii yenu huwa inafanya hivyo, bila kujua kwamba unajiingiza katika maagano. Ni mangapi umefanya ukisema ya kwamba sisi kwetu tunafanya hivi, na ni agano unaingizwa. Na baada ya kufanya lile jambo umepitia machungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kitu kufurahisha jamii ndiposa, usifanye kitu kufurahisha jamii, bali fanya kitu ukijua ya kwamba ni gharama gani nitalipia baada ya kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiongee ama ukalifanya jambo bila kujua gharama. Kuna wengine hizo I think nimeongelea about pornography. Those are things zenye zinaletanga like mtu hawezi akaolewa. Rings, we have talked about them. Then ukishaingia kwa hiyo madhabahu, Bwana Yesu asifiwe, ya kupasa sasa uko pale ndani unapitia zile shida, umeanza kuwaste vitu zako. Sasa you are sacrificing to it. Sasa utafanyaje ndiposa utoke katika yale madhabahu? Ni nini utakachojishughulisha nacho ndiposa yale madhabahu ya kuachilie? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, lazima ukubali ya kwamba yes, this altar iko kwetu ama iko kwangu na lazima nifanye jambo. So kitu ya kwanza, you should accept. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot accept anything, then nothing can happen. Naambianga watu, kama wewe utakubali ya kwamba unataka kuombewa, hata ukiombewa hiyo maombi huwa haifanyi kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. True or false? Like venye pastor alikuwa anasema hapa siku ingine, ati mimi niko na pepo na ananiambia niko na pepo nataka kuombea, then mimi nimuulize, wewe umeona hiyo pepo? Akiniombea hiyo pepo itatoka. So we should accept. Ukitaka kuombewa, nyenyekea and then uombewe. Kama uko na shida itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise ukiwa kiburi ndio umesababisha. Sasa lazima ukubali na unyenyekee. Then your altar. Kwanza acha niseme hivi, kukubali ya kwamba uko nayo na unyenyekee ni kumaanisha ya kwamba unakubaliana na uko willing kutokana na kile kitu. So next step, inafaa uanze kuomba na uingie in repentance prayers. Bwana Yesu asifiwe. Utubu ya kwamba Bwana, haya madhabahu yalikuwa kwetu, nikajiingiza ndani kupitia njia hii ama hii na ama njia yenye ambayo sikutambua, lakini siku hii ya leo ninakuja nikitubu ya kwamba Bwana ukapate kunisamehe na ukapate kuniondolea machungu haya, kwa maana kupitia madhabahu haya nimehangaika, kwa maana kupitia madhabahu haya familia yangu imehangaika, na nataka siku hii ya leo nijitoe na uingie katika mifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine Biblia imesema ya kwamba tutavipata tu ikiwa tutaomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeomba sana, ulitaka madhabahu yavunjike na yakuvunjika, then jaribu uende katika mfungo, kwa sababu mfungo it is one of the sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa unapokuwa ukiomba uyakatae. Bwana Yesu asifiwe. Usikubaliane nayo. Madhabahu ukikubaliana nayo ndo yanaendelea kukufinya, unless kama ni madhabahu ya Mungu. Otherwise any other foundation. Ujue watu wengine huwa wanakubali lakini hawajui wanakubali aje. Like tutumie madhabahu gani ya kutokuoleka, si ndio? Wewe unasema nataka tu nipate mtoto kwa sababu Bwana wamenichosha, nataka tu nipate mtoto, mimi nikiwa na mtoto wangu I am safe. Unajua venye hizo madhabahu zinasema asante, hautaoleka. Zinajitukuza kwa maana zimesema ya kwamba kwenu hakuna kuoleka, na sasa wewe unasema sitaki Bwana, nataka tu nipate mtoto. Inamaanisha ya kwamba you will go and do sex and another man na hutaoleka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda tu ufanye naye ngono and then upate mtoto, that is what you wanted. Na hizo madhabahu zinaanza kujiinua, na hiyo foundation utakuwa umeingiza katika uzao wako. Huyo mtoto atakuwa obtained from outside. Hakuna venye yeye atapata sasa ndoa ya halali. Bwana Yesu asifiwe. Unless aenda sacrifice na achane na ile madhabahu.
To avoid that, kama Mkristo tuachane kujiingiza kwa madhabahu yenye itafanya kizazi chenye kinakuja nyuma yetu kikuwe na shida. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hivi yenye wewe unang'ang'ana kuvunja madhabahu kwa maisha yako. Ni ndoa inakusumbua kila wakati, ni kazi ukipata hivi kazi inaponyoka. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza miaka ngapi bila kazi? Umejua ni kwa sababu gani unakosa ile kazi? Mimi nasemanga mambo ni mawili. Is either utii sauti ya Bwana ama there is a foundation which is working on you. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna madhabahu iko juu yako, ukaomba, ukafanya nini, lakini hutoi sacrifice, hiyo madhabahu tena ni ngumu kuyavunja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale madhabahu huenda yaliwekwa na mtu mwenye aliweka alitoa sacrifice. So you must also go to the altar na utoe sacrifice, ndio hiyo madhabahu yavunjike. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huenda anajiuliza ya kwamba huyo mchawi anatoa sacrifice kila mwaka na mimi niende kwa madhabahu nitoe sacrifice mara moja, it will work? Nani ako na jibu ya hiyo? Kama mtu mchawi kwa maisha yako tuseme anaendanga kila mwaka, na wewe uende mara moja utoe sacrifice yako, itafanya kazi? Kwa nini? Si ati ni kidogo. Like wewe uchukue ng'ombe ama wanasema mwana ng'ombe na mwana wawili tuseme, then ulete, lakini yeye anatoa kila mwaka. Biblia inasemaje? Yesu alipokuja ulimwenguni alikuja kutufilia dhambi zetu. Sasa ikiwa sisi tunataka zile dhambi ziishe, ni sisi tu sasa tufanye mapenzi ya Mungu, then there is nothing else. Kwa sababu kitambo washatoa mwanakondoo ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikiwa wachawi watafanya mangapi, lakini kitambo sacrifice ishatolewa. Kama utafanya yenye na ambayo ni sheria ya Mungu, hiyo altar haziwezi kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usiangalie ni mara ngapi mchawi wako ametoa sacrifice. Wewe angalia ni sacrifice gani ulipelekea Mungu na ukanena yapi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sacrifice venye umepeleka hivyo ndio umetoka hivyo na ulinzi ukienenda. Bwana Yesu asifiwe. Na itakulinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yenye unaweza ukafanya, unaweza ukaendanga ukiendelea kutoa kwa sababu tu wewe uko na ile kitu, lakini kama umefikia mahali pale umekosa katika maisha, lakini ulimtolea Mungu, there is nothing can harm you. Bwana Yesu asifiwe. So wewe usikuwe na shaka. Wanza umekuja na umededicate kitu ama umekileta katika madhabahu, usikuwe na shaka, kwa maana unapoondoka katika madhabahu Mungu anakuwekea ulinzi. Kitu kingine, ukiwa unataka kutoka katika madhabahu, ukumbuke sana kama kuna kitu ulijiunganisha nayo, make sure ya kwamba hiyo kitu umekiacha, is either umetupa ama umerudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiunganisha hivi na madhabahu, utake kutoka na zile vitu zenye ulikuwa, let us say like ilikuwa ring na chain, uchukue uende uviweke kwa nyumba yako, still hiyo madhabahu hakuna mahali umeipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Unapovunja madhabahu, chukua vile vitu vyenye na ambavyo uliunganishwa navyo, vilete madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa yale madhabahu atajua venye atafanya hiyo kitu. Lakini unapokuja unasema umekuja kuvunja madhabahu, then kitu chenye kilikuunganisha umekiacha kule, ukuja hapa mchungaji akuombee, urudi kule tena ujiweke hizo vitu, hujafanya kitu. Kwa sababu ni kama umetoka kwa matope ukaoga, then ukajirudisha kwa matope. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mchafu ama ni msafi? Umetoka kuoga lakini sasa umerudi kwa uchafu. So ukiwa uliunganishwa na kitu fulani, unajua niliunganishwa na hiki, then take that thing, rudisha kwa altar. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu kingine pale. In the same Corinthians tusome 5:16, not 16, 1 to 6. Hiyo nitataka msomaji.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 5 mstari wa kwanza hadi 6, maandiko inasema, lakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna, wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kuhukumu yeye alitendaye jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mmekuwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili auadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge nzima? Bwana abariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ile part ya kwanza yenye mchungaji alisoma ya kwamba kuna uovu umeonekana katika kanisa la Korintho. Bwana Yesu asifiwe. Huo uovu ulikuwa umesababishwa na nini? Kama ni mimi ninalala na mke wa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. That is a foundation which we are setting. Tunaweka madhabahu. Ile ni uovu yenye na ambayo hata mlevi huko nje akisikia ataona kwamba hakuna kitu yenye na ambao watu wanaenda kwa kanisa. Na huyo mtu Biblia inasemaje? Inafaa mtenge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mtu ndio kiambatanisho. Ndio nimekuwa nikimwambia kama kuna kiambatanisho inafaa mkitenge na mkilete kwa Bwana, na mkiache ama mpeleke mahali penye na ambapo mlikitoa. Bwana Yesu asifiwe. You either urudishe kwa ile madhabahu, uambie huyo mtu sitaki madhabahu yako ama sitaki msaada wako na nimeamua kumkimbilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe watu wa aina hiyo ya kwamba uovu unaoonekana katika makanisa inaashiria kule nje ya kwamba hata mlevi anaanza kushangaa ya kwamba nini ambacho Wakristo wanaenda kufanya katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani wewe unaingia kanisani na bado umelikwamia? Je, ni madhabahu inakusumbua? Mbona huwezi ukayavunja? Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali yenye ambayo wewe Mkristo ya kupasa ujiulize na ukuwe na knowledge ya kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka hiyo text yenye tulisoma ya kwanza ilikuwa inaelezea about kuweka msingi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba Yesu ndiye mkuu wa wajenzi na aliweka msingi. Sasa tunataka tujifunze ni vipi kama wewe Mkristo unaweza ukaweka ule msingi na ukajenga juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze jinsi ya kujenga juu ya Yesu. Sasa umeachana na zile misingi zingine, umejua utaivunja aje, umejua huwa unaingia aje. Sasa tunataka tujifunze utaanzaje kujenga katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza inafaa ukue na mwelekeo. You must plan for it. Bwana Yesu asifiwe. Upange ya kwamba nilikuwa nimehangaika sana, nimepitia machungu sana, na kabla hata upange inafaa ujue kwamba kuna msingi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunajua, wewe unajua ni msingi gani wewe uko kwa maisha yako na unakuandama. Na unapokuwa katika msingi, mpendo, ujue hakuna mahali unaweza ukaenda kama huu ndo msingi, then lazima katika ule msingi wanakuwekea limitation. Ni msingi kwenu watu hawakusoma, so the limitation ni hapa. Ukistep mbele step moja, that is the end. Na sometimes watu wengi ukijaribu kuvuka Huwa inaishia kwa mauti. True or false? Bila sadaka, na unaenda kuvuka msingi, unaenda kuondoa msingi. Ukuwe makini sana, kwa sababu huenda ukakosa imani ya kutosha na ile msingi, au watu watakuangamiza, kwa maana wanaona you want to go against them. Bwana Yesu asifiwe. Wakiona unataka, wewe umekuja kwangu unataka kuniua, nitakubali uniue? Sitapigana na wewe. Sasa kama wewe ni wao, then wewe unataka kuenda kinyume, watakubali? Ndio maana unaonanga watu wengine, mtu anaamua kuokoka, then if the nini altar zenye anaenda si strong, anapigwa na magonjwa na anarudi kukaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijaribu kwenda kuvuka foundation ama kwenda kupita limitation alikuwa amewekewa na hakukuwa amejipanga visawa sawa. Inafaa ujipange na uhakikishe ya kwamba ninapoenda nina imani ya kwamba ule msingi yenye uko unaenda kuvunjika. Alafu kitu ingine, shida ni kwamba unajitoa then unajirudisha. Hiyo ndio shida inakuanga na sisi. Wewe ulikuwa mlevi, then unatoka katika ulevi, then siku moja unakuwa unapita, unasikia pombe inanuka, then unasikia like acha nipigeko tu moja, then nitakuwa nimeachana naye kabisa. Umefanyaje? Umejirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Gharama kukuja kutoa sacrifice. Hiyo ndio inafanyanga Wakristo hatupokei baraka. Mungu venye nilimfundisha alikuwa anataka sasa kukubariki kwa sababu umekuja, then tena wewe unarudi huko unaanza tena kutumikia hizo miungu. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be such kind of Christians. Kitu kingine, the deeper the foundation, the higher the building. Bwana Yesu asifiwe. The deeper the foundation, the higher the building. Hii kanisa yetu iko na msingi. Yes, iko na msingi, ndio msingi yetu. This is the foundation of the church. Sasa kama huu msingi haujaenda mahali, hii kanisa inaweza ikaenda juu ghorofa 5. No way. That's why unaonanga watu wakijenga magorofa lazima wachimbe chini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalinganisha na nyumba ya matope, wanachimba hapa shimo moja, ingine wanachimba huko. Those are weak foundations. So as a Christian, if you want to go higher, you make sure that your foundation is deep. Bwana Yesu asifiwe. You make sure that your foundation is deep. How will you make that? How will you make sure that is deep? Unahakikisha ya kwamba unafanyaje? Ukikuja kutoa katika madhabahu, unataka kuondoa ile misingi. Vile utakuwa unaweka msingi ingine, make sure that kile kitu unawekea ni kitu chenye kita sustain a higher building ama a higher level in whatever you want to achieve. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka tu katika maisha yako ama katika huduma yako anything, eka msingi mzuri. Msingi ndio itadetermine utaenda wapi. Ikiwa utaweka msingi hivi hivi, then utafika mbali. Kuna tena level utafika, then itakwama na hapo. Then sometimes ukianza kujenga, then uwache huku chini mashimo, unaweza ukajenga juu ghorofa 10, itaporomoka. Sasa kama Mkristo usichanganye changanye vitu katika msingi, then you expect uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Katika msingi wako umechukua usherati, umeweka, umechanganya Ukristo, umechanganya uwizi, alafu unataka atie ghorofa iende juu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusiwe na kuchanganya katika Ukristo wetu. Kitu kingine, uangalie mwanzo wako. Before tuangalie mwanzo, unapoweka msingi, venye nimewaambia kwamba it is determined by the higher the building, the deeper the foundation. Let me confirm it for you.
Confirm with me from Matthew chapter 7 verse 24. 24, 27.
Matthew 7:24 to 27, maandiko inasema ya kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mti. Wacha nirudie. Bali kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyeshea, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguka lake likawa kubwa. Bwana bariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umesikia kile kitabu vizuri. Ya kwamba inasemaje? Kuna walikuwa wanaume wangapi? Wawili. Mmoja amejengaje msingi wake? Ameujenga katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga katika mwamba, msingi wako huwezi ukaanguka. Lakini mwingine akachukua matiro yake akaenda akaujenga wapi? Katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Maji yakikuja yanaupiga. Sasa we ni Mkristo wa aina gani? We majaribu yanapokuja huwa yanakutoa katika laini ama yanakuacha? Bwana Yesu asifiwe. Huo ni msingi ulijiwekea. Kama uliweka msingi ya kwamba katika mwamba, majaribu yanapokuja unapata mahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mchanga, maji hubeba mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na pia uangalie ni nini unachojengea ule msingi wako. Ikiwa utajenga na vitu vyenye na ambavyo havina thamani au vitu vyenye na ambavyo ni weak, then watakapoupima kwa miale ya moto zitachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikakwambia kwamba katika misingi usiwe na kuchanganya. Ukiamua kujenga msingi, jenga msingi wako uwe imara. Kama uko na mahali pa kuandika, utaenda usome Hagai 2, uende usome Samueli wa kwanza 2:2, usome Samueli wa kwanza 21:21 hizo. Then ikiwa unataka msingi wako uwe imara, ama unapojenga msingi imara, nini umuhimu wake? Ukijenga msingi imara, you cannot backslide. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa umejenga kwa mwamba, nini itakuja ikutoe kwa mwamba? Nothing. So ikiwa utajenga msingi wako imara, you will never backslide. Lakini ikiwa una backslide katika huduma yako, angalia msingi wako. Huenda kuna mahali ulifanya mistake, and if you cannot rectify it, it may end up in premium tears. Kwa sababu huenda uta backslide, na after hiyo kubackslide usirudi tena, uendenge ukiendanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So ukuwe makini. Ukiweka msingi imara, you will be an example to others. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe uko interested nayo, lakini mimi naonanga like huwanga nafunzwa kutoka pale. Napenda kuwatch Ezekiel na Harrison Ng'ang'a. Mnawajua hao? Huwa naonanga ya kwamba mafundisho yao ni mzuri, so they become examples. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa msingi wako utauweka uwe imara, then utapata ya kwamba unafanyika kuwa example kwa watu. Watu watataka kusikiliza unapoongea. Unapofanya jambo, mtu atauliza ulifanyaje ndiposa ukafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa ndoa zao haziwasumbui. Kuna watu hapa salvation yao haiwasumbui. Kuna watu hapa kazi zao they have no stress.
Mkaribia umuulize, how did you manage? Bwana Yesu asifiwe. The problem with us is that we don't want to approach people that waulize ulifanyaje ndiposa ukafaulu. Like mnasoma na watoto werevu kwa class, lakini haumuulizi unafaulu aje, kwa sababu kwanza wengine wanakuanga umejua, anajuanga tu huyo mtu anasomanga hadi saa 6 usiku. Sasa anajua tu niende niulize niambiwe nisoma hadi saa 6 usiku, anaambiwa no. So you must sacrifice for you to become at the top. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na watch ka video kingine ati venye watu wanafikirianga students za Alliance huwa wana behave. Ati huko inakuanga tu mbio, kukula unakula ukisoma, kuoga unaoga ukirevise, lakini sio hivyo. Ni kwamba tu they are making maximum use of their little time they have. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot make maximum use of your time, then foundation ziko kwako hazitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ile muda uko nayo kidogo yenye una waste, ndio yenye inafaa utumie, ndio yenye watoto wa Alliance wanatumia ili wapite mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise tutaendelea kustruggle. Let me use example kwa kazi. Wewe ukiendanga kwa kazi, we ni kisirani. Then huyu mwingine anaenda anakuwa mpole, anaachiliwa kila kitu, anaongezwa mshahara. Lakini hutaki kumapproach, unasema mi kazi nikienda watu wananikataa tu hata sijui nini. Na ukienda huko wewe ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kazi itoke wapi? Sasa hii wameintroduce kwa topic zetu kwa shule, there is something to do with work ethics. Manners at work. Lazima ukuwe na heshima. Kama kazi sio yako, you must have respect. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utafutwa. Kuna watu wengi wanatafuta hizi vitu. So kama hatutavitafuta vizuri, hatutapata. Kuna watu wengi wanatamani waokoke, na wewe ukifanya mchezo watanyakua baraka zenye zilikuwa zako. The way tulifundishwa hapa siku moja, wewe unakaa, Mungu umengoja, umeomba, then imebaki siku ngapi? Moja, ubarikiwe. Hiyo siku ndio yenye unachokea, unaamua acha nipumzike leo. Uombi, ulikuwa unafanya kila kitu, then one last day yenye ulikuwa ubarikiwe, unaondoka. Ndio hiyo mlevi anakuja, Bwana wewe ni Mungu mzuri. Tena anakuja kama amefanya nini? Amelewa. Anaanza kumtukuza tu Mungu. All of a sudden unaona mjamaa kwa na ndinga yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uliomba, Mungu nimefungua huduma, naomba uniletee washirika. Ukafast 40 days. Na hiyo siku ya 39 ndio yenye ulifanya wrong. Hapo ndo penye maneno yako huwa inaharibikia. Bwana Yesu asifiwe. So kama tutaingia katika agano na Mungu ya kwamba nataka tufanye hivi Mungu, then ukuwe makini sana, wewe usiwe mwenye utavunja lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Ungoja hadi muda wenye Mungu ameallocate, ukiisha then utapata chenye unataka. Najua vitu vingi the most of the time vitu zenye zinafanya Wakristo tusibarikiwe ni ile tu Mungu amesema ngoja. Sasa sisi hatujuangi Mungu amesema ngoja hadi lini. Sasa inakuanga Mungu anakaribia kukubariki, then wewe unaamua unafanya wrong, anakurudisha nyuma tena kwa line. Sasa mlikuwa mmekuja mmepanga line vizuri, kwa sababu umefanya wrong, anakurudisha huko nyuma, unaenda kuwa second last. Wengine wanakuja wanabarikiwa, then wewe tena unafika unafanya wrong, unarudi tena. Hizo ndio shida zenye zinatukula kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko kwa line ya kubarikiwa, enenda then maintain it. Bwana Yesu asifiwe. Then kuna kitu kingine about nilikuwa nimesema, if the foundation is more deeper, then it will be stable. Then a good foundation for a Christian should be 30 centimeters deep. Then as we conclude these teachings, inafaa ukuwe unajua ya kwamba je, nina madhabahu kwa maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Umepata mafundisho sasa, unajua kuna madhabahu iko kwa maisha yako.
Na hiyo madhabahu uliunganishwa aje? Hiyo madhabahu ni nini inafanya unaendelea kukaa pale? Hiyo madhabahu utafanyaje ndiposa utoke? Then sasa after kutoka, you have to lay another foundation. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo foundation yenye unafaa ulay, you should be accurate while unaijenga, kwa sababu ukifanya anything wrong itaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. I think when you are laying a foundation, you should have hope about it. Inafaa ukuwe na imani ya kwamba unapojenga yale madhabahu hayawezi yakaanguka ama hautatoka tena. But the things to do with hope, I think I will talk about them on my next teachings. Lakini yenye nitaomba sana mchukulie maanani jinsi ya kujenga na kukaa katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze ni jinsi gani utakaa pale. Then about food, achananga kuwa mjinga katika kukula. Like hii ni town, si ndio? Anakuambia tu ulikuwa tu unapita hapa nje. Sasa hii tuseme ni nyumba ya mtu. Then unapita hapo, si ni rafiki yako ati hebu kuja tukunywe chai, umekimbia. Hata labda ilikuwa chai kikombe moja. Sometimes learn to have respect ama manners. Mtu akikwambia karibu, si kila mara unakaribia. Huenda hicho chakula ndio chenye kinatumika kukuangamiza. Unajua shetani naye anapenda kutumia vitu zenye utaona ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. So acha kukua mjinga ama acha kutumika rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hizi vitu hapa sijui kama zimeonekana huku kwenu. Mmepata hizi makaratasi? Imeandikwa hivi: Free Weekend Academy. It is about International Youth Fellowship. This thing is offering courses. The courses that are being offered are like computer packages, electrical installation, beauty and hair dressing, tailoring and fashion, tailoring, fashion and design, French, computer programming, camera operation, art, piano, theology, drum set, carpentry na caregiving course. Bwana Yesu asifiwe. So those are courses zenye zinapeanwa na watu nili encounter. So if you may be willing, you want to join any course yenye nimesema, kuna kwenda kutrain keyboard, pianist, hizo hairdressing and others. So if you are willing, the registration fee is 500 and it will be happening. Wangapi wanajua tamasha? Unanga hapo watu wa masherehe. Itakuwa inafanyika kule nyuma ya tamasha huko. Kuna shule itakuwa pale, itakuwa inafunzwa hizo macourses. So kama utakuwa willing kujua hizo vitu zenye nimesema with 500, na itakuwa ina happen, niliambiwa from Saturday saa 8 na Sunday kuanzia saa 8 up to 4 p.m. You can join them. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akapate kuwabariki. Karibu mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Si umefundisha kuhusu the altar. The good foundation you make, the higher you will go. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu aseme amen. Sema tena amen. Ndio maana unaona wachawi wanatushinda, waganga wanatushinda. Tunaachiliwa na watu ambao wanaabudu sanamu, kwa sababu madhabahu ambayo sisi tunaweka ni mbaya. Madhabahu ya umaskini inakujanga hivi. Si unaona leo kuna watu hawajakuja church, si ndio? Wengine wameenda kazi, hawajakuwa kwa ibada ya morning glory, morning, ile ibada asubuhi, najua wenye walikuwa, hata wewe nakujua. Sasa yule mwenye hajaonekana kwa ibada ya asubuhi, hajaonekana kwa ibada ya mchana, foundation yenye ameweka ni ya umaskini. Kwa sababu gani? Huyo mtu
Ako na madhabahu ya umaskini, namwambia ukienda kanisani utabarikiwa, inakuletea kazi. Nao wewe akili zako zinakuwa wapi? Kazini. Hauwezi kumwabudu Bwana.
Kuna dada wetu anaitwa